Kweli viboko ni wanyama waharibifu sana. Hata mimi mwenyewe wameshaharibu shamba langu. Yaani sasa hivi kuna jamaa zangu ambao ni wakubwa zangu, hata ndani hawalali. Analala wanawaangalia wale viboko. Yaani viboko kweli wanatutesa. Wamemaliza maeneo mengi sana huko, ukiingia sehemu moja inayoitwa Nyandago Kanywengezi. Yaani hao viboko kweli wanatusumbua. Tunaomba ingalau waje wawaondoe wale wadudu, ni waharibifu. Wameanza kutusumbua tangia mwaka jana. Mwaka jana wameua hadi ng'ombe, wakawa wanazishambulia, na sasa bado wanaendelea kutushambulia. Na maana tunawaomba sana kwa hali na mali waje watusaidie, hilo janga lituondokee.
Lina muda mrefu sana linawasumbua wakulima, hususan wakulima wa mazao ya mahindi, pamba na viazi. Tunaomba serikali itusaidie kwa swala hili ili kuondoa kwa usumbufu wakulima ili waweze kuzalisha mazao kwa wingi. Kuna matukio ambayo nimeshawahi kuyashuhudia, viboko walikuwa wanauma ng'ombe wanakufa, hususan
Ng'ombe wangapi?
kama wawili kijiji cha Nyandago. Sasa wanapovamia pale ng'ombe na nini, kuna wakati kidogo analeta hatari kwenye maisha ya watu. Wanapotaka kwamba wafukuze, wanakuwa ni wakali. Kuna mkulima mmoja anaitwa Lucas Elias Maganga, ana shamba la mahindi kule Lukumbo, limevamiwa na kumalizwa lote. Kuna wakati mwingine wanafika watatu, hususan kipindi hiki ni watatu.
Hatarishi kiboko au viboko. Kama kweli mmeshatoa taarifa na bado hatujaona utekelezaji, nalo pia hii nalichukua leo leo, tutashirikiana, tutapeana taarifa. Watu hawa kutoka Mwanza watakuja, na ni kweli huwa wanatoka Mwanza. Mmekuwa na viboko hawa Nyang'hwale, si ndio? Watu waliokuwa wanashughulikia ni kutoka Mwanza. Sasa tutawatafuta, lakini tusaidieni sana taarifa sahihi za kina, maeneo gani hawa viboko wanapatikana, eneo ambalo mara kwa mara wanatokeza. Lakini pia tusaidieni pia idadi ya hawa viboko huwa ni kama ngapi. La tatu, muda gani hasa wanaoonekana sana? Muda gani? Ni jioni, ni asubuhi au ni usiku? Kusudi wale mabwana wakija, basi wapewe taarifa sahihi, wakafuatilie vizuri. Sisi tukiwanyima taarifa haitakuwa vizuri sana, kama ambavyo watu wengine kulikuwa na mamba mahala hawawezi kutoa taarifa kikamilifu kwa usahihi vizuri zaidi. Sasa sijajua wale mamba walikuwa ni wanani na hawa viboko ni wanani. Sababu ukiambiwa tupe taarifa sahihi hawa mamba wanapatikana wapi, watu wanapiga chenga chenga. Sasa na nyinyi tusaidieni, tunapenda sana kujua hawa viboko hawa maeneo gani hasa wanapata kutokea mara kwa mara, muda upi na idadi yao. Ili sasa angalau hao watu tuwaambie, wakija waje na taarifa ambazo zitawasaidia kufanya kazi dhidi ya hao. Kimsingi, wakianza kuharibu mazao yetu, wakianza kutishia maisha yetu, sasa bado ni mali asili yetu ambayo inatakiwa tuidhibiti katika hali ambayo itakwenda kuwa na balance kati ya wao na maisha yetu ya kawaida. Mheshimiwa.